Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na utakuta tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto, vile vile Zari the Boss Lady mwenyewe. Zari siku ya jana kuna picha ambayo aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa amevaa hijabu, amependeza kwelikweli, na watu wakamsifia kwamba Zari bana, sometimes wewe unakaa hivi hivi. Lakini pia alikuwa ofisini kwake, alikuwa na mashine yake ya kazi, alikuwa ofisini, ofisi yake nakwambia imesheheni kila kitu, imejaa vitu vingi tofauti na ofisi ya Hamisa Mobetto. Sasa Team Zari kama kawaida, wao ni watu ambao wanamchukia Hamisa, hawajawahi kumpenda Hamisa. Kwa Hamisa wanaamini kila anachokifanya yeye anakuwa anamwiga Zari the Boss Lady. Na hapa baada ya Hamisa siku ya juzi kuonekana amefungua ofisi yake, wakasema kwamba amemwiga Zari the Boss Lady. Kwa hiyo manake Zari kwa sababu ana ofisi, wengine hawataki kuwa na ofisi. Ukifungua tu ofisi itaonekana umemwiga Zari the Boss Lady. Ndio maana hata madada wengi wa kibongobongo sasa hivi ambao wana watoto na Team Zari wanasema kwamba Zari ndo ameinspire wanawake kuzaa, lakini zamani walikuwa wanaogopa kuzaa kwa sababu eti ustaa wao utapotea, lakini siku hizi kuzaa imekuwa kama vile fashion kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Ndio mtu ambaye ameweza kuinspire madada wengi mastaa wa kibongo kwamba hata ukizaa unaendelea kuwa mzuri tu, kwa sababu Zari the Boss Lady ana watoto watano lakini bado anaonekana ni mrembo mlimbwende kwelikweli. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ndio mama wa kuigwa kwa kila kitu kulingana na maelezo ya Team Zari. Sasa wamepost hiyo picha ya Zari the Boss Lady na kusema kwamba mwali wangu anakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba jamani, hii pose ambayo Zari kaiweka, huyu mwanamke wenu Hamisa Mobetto atakuja kuiga, trust me, anakuja kuiga hii akiwa ofisini kwake na hili pozi muda si mrefu ataliiga tu, iwe isiwe, lazima atamuiga. Kwa hiyo maanake wanaamini Hamisa Mobetto ni mtu wa kukopi tu, yani hajawahi kuwa na cha kwake, yeye ni kukopi, ni kukopi, ni kukopi na kukopi, yani anakopi na kupesti. Akimwona Zari kafanya hiki, pia yeye anakuja anakifanya. Watu wakamwambia kwamba don't hate, yani usichukie ila be inspired. Kwa Zari anaambia kwamba watu wasichukie ila tu wao inspired na yeye, anazidi kuwafundisha kimoja kimoja, na siku moja mtakuja kuwa kama yeye Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wale wote ambao wanamchukia Zari msichukie, ila mjifunze kupitia Zari the Boss Lady. Zari ana vitu vingi sana ambavyo anaweza akakubadilishia maisha, akakubadilisha maisha yako na mfumo mzima wa kuishi. Sasa huyu hapa anasema kwamba kumbe ashamwiga Mama T, kumbe ashamwiga Mama T. Wasema angalia zile posti za juzi ni pozi za Mama T mtupu. Angalia zile pozi za juzi ni pozi, zile picha za juzi ni pozi za Mama T mtupu. Lakini sasa kama ni Mama T yeye kaposti jana, Hamisa kaposti ilikuwa ni kama siku tatu nyuma. Kwa nani kamwiga mwenzie? Nani kamwiga mwenzie? Wasema kwamba kasahilisha umma, kadhihirisha umma kuwa yeye ni kivuli cha Zari. Sasa kwa nini anawatuma vibaraka wake na ripoti za account fake? Huaga wanakuja huwa namwambia ukweli, mtaanza kunielewa. Yaani Zari ndo kila kitu. Zari kwa Hamisa ndo kila kitu. Anamuiga kila kitu. Maisha yake yote yanamtegemea Zari. Bila Zari Hamisa si chochote. Yaani yeye ni kukopi na kupesti hadi anatamanigi aishi na Zari ili aweze kujifunza baadhi ya vitu. Zari ni number 1 kabisa na atasubiri sana kumfikia mwanadada Zari the Boss Lady kwa kila anachokifanya. Zari yeye si unajua ana pesa. Alafu pesa zake Zari zilikuwepo kitambo sana na ni pesa ambazo anasimamia yeye kama msimamizi mkuu. Hamisa bado anajitafuta, anapambana kutafuta pesa zake mwenyewe, kama ni endorsement, kama ni nini, basi anapambana ili aweze kupata. Lakini hao wengine wanapambana, wanaendeleza mali ambazo zilikuwepo, ila tu inabidi yeye amepewa mamlaka kusimamia. Wasema kwamba shogangu utakuwa mgeni hapa mjini, shogangu utakuwa mgeni hapa mjini. Naona unakurupuka tu hujui chochote. Wanasema kwamba mbona mgeni tena? Sio kwamba du, anasema kwamba wenye ofisi sasa jamani, hii ndio ofisi ambayo tunaitaka. Sio ile ofisi ambayo sio ofisi ile ambayo Hamisa Mobetto amefungua. Hii ndio ofisi ina full package, ina kila kitu. Lakini ile ya Hamisa Mobetto ni ofisi tu, ile mradi ofisi. Kwa maana yake Hamisa si ofisi, ni ili mradi tu ofisi, lakini kwa Zari the Boss Lady hii ndio ofisi sasa. Yaani ofisi imesheheni, ofisi na kila kitu. Wao wanasema hivyo. Okay, sio mbaya, lakini unasema kwamba Kwani shida ni nini jamani? Wenye ofisi mwacheni tu na ofisi yake. Wanasema kwamba in her specials office running a multi college business not a five steps cubicle with cheap vitambaa and clutter pictures are being forced to be an office. Yani hii ndio ofisi sasa jamani, sio ile ya Hamisa Mobetto. Ana force kwa ofisi lakini si ofisi. Unasema kwamba Superwoman Zari the Boss Lady, kwamba usiwe na wasiwasi, Jumaa ijayo pozi tunalo, lazima atamwiga pozi Zari the Boss Lady. Yani Zari ndo mama yake na Hamisa Mobetto. Unasema kwamba du, hivi ni kweli Pugi ana wakati mgumu sana. Unasema kwamba jamani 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 jamani, huyu ndo executive sasa. Zari the Boss Lady ni smart. Hajawahi kupoteza hela kwenye vitu vyake vya kijinga. Anachukia anachokifanya, hashindani na mtu yeyote. Sio hao wadangaji wa Tanzania wanataka kushindana na Zari the Boss Lady wakati kabisa wanajua huu ni upepo mwingine, wala hawawezi na hawataweza kufanikiwa kumfikia Zari the Boss Lady. Wasema Zari nampenda sana, Zari ni moto, ndo mama lao kibongobongo, watamwiga sana lakini hawataweza. Wataiga sana lakini hawataweza, watasubiri sana hawatoweza. Mambo ni fire kwelikweli, mambo ni moto. Ise, mimi kazi yangu ni kusogezea wewe mwanafamilia wa 2GETHER Online taarifa zote ambazo zinakuwa zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Unajua zile wasa kwamba du, ila kweli jamani, aibu naona mie, aibu naona mimi jamani. Mambo haya. Lakini Zari naye pia tukubali kwamba hizo mali sio za kwake. Tukubali tu kwamba hizo mali sio za kwake. Hizo mali ni za kurisishwa na mume wake. Angekuwa anatafuta kama leo tafuta kina Wolper, kina Kajala, kina Hamisa Mobetto, tungemsifia, lakini mali za kurisishwa alafu namsifia kwamba anajua kutafuta wapi na wapi. Acheni kumsifia bure kitu ambacho si cha ukweli. Na kitu ambacho si cha ukweli. Acheni kumsifia kwa vitu ambavyo si vya ukweli. Bwana, mimi ni mwongeaji sana. Baada ya kuletea taarifa, wewe kama unataka kucheza mtandao, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe button kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia sisi, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa hizi ambazo tunapita nazo daily. Usisahau kulike na comments kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly na kazi yangu ni kuletea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye kwa info zaidi. See you. Ciao.